Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako, ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni siku mbili zimepita toka dunia ilipo ingia katika kumbukumbu ya takriban miaka 24 toka mashambulizi yaliyofanyika katika nchi ya Marekani katika majengo pacha ya World Trade Center, ambapo kifupi chake inajulikana kama majengo ya WTC. Mashambulizi ambayo actually yanazingatiwa kama ni moja katika mashambulizi yaliyoweza kuasisi kwa kiwango kikubwa sheria ya ugaidi duniani. Maanake kutokana na mashambulizi hayo, dunia kwa upande mmoja au mwingine iliingia katika kufanyia kazi sheria za kupambana na ugaidi. Lakini vile vile bajeti za masuala ya kiulinzi na usalama ziliongezeka kwa kiwango kikubwa katika nchi nyingi duniani ili kuweza kupambana na tishio kama lile lililojitokeza katika mwezi Septemba, tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2001. Ukiachilia mbali mabadiliko ya kisera katika nchi tofauti tofauti, lakini vile vile dunia ilijikuta inashuhudia operesheni nyingi za kijeshi ambazo actually kwa kiwango kikubwa zilikuwa zimeasisiwa na nchi ya Marekani. Shambulizi la Septemba 11 katika nchi ya Marekani lilinasibishwa zaidi na Osama bin Laden, ambaye actually kiasili ni raia wa nchi ya Saudi Arabia, lakini mwishoni mwa uhai wake alikuwa akiishi zaidi katika maeneo kama ya Afghanistan, lakini alifia katika nchi ya Pakistan. Kushutumiwa kwa Osama bin Laden maana yake kuliipelekea nchi ya Marekani kufanya maamuzi ya kuivamia nchi ya Afghanistan. Na hii ni kwa sababu Osama bin Laden kwa kipindi hicho alikuwa katika nchi ya Afghanistan. Pamoja na kwamba katika miaka ya nyuma Osama bin Laden alizingatiwa kama ni moja katika marafiki wa nchi ya Marekani, ukizingatia katika kipindi ambacho jamii ya Kiislamu ya wapiganaji wa Kiislamu katika nchi ya Afghanistan walipokuwa wakipambana na utawala wa nchi ya Afghanistan ambao ulikuwa ukiungwa mkono na nchi ya Urusi, maana yake wapiganaji husika walikuwa wakipata support sana kutoka katika nchi ya Marekani. Na moja katika watu waliokuwa wakizingatiwa kwamba ni mashujaa katika mgogoro huo wa Afghanistan kwenye miaka ya 80 alikuwa ni Osama bin Laden. Mpaka kufikia mwisho wa mgogoro huo, alilazimika yeye na baadhi ya watu kutoka kuelekea katika nchi ya Sudan, kipindi Sudan ikitawaliwa na Omar al-Bashir akishirikiana na kiongozi wa dini katika nchi ile nchi ya Sudan, Sheikh Hassan Turabi. Mazingira ya utawala wao manake uliwaruhusu kina Osama bin Laden kuweza kuelekea katika nchi ya Sudan mpaka pale pressure ya kimataifa ilipokuwa imeongezeka, ililazimika au ililazimisha Osama bin Laden aweze kuondoka kwenye takriban mwaka 96, kuondoka katika nchi ya Sudan na kurudi katika nchi ya Afghanistan. Na hasa baada ya kuanzia kwenye miaka kama ya 94 kundi la Taliban lilipoweza kudhibiti maeneo mengi katika nchi ya Afghanistan, maana yake kuanzia maeneo ya kusini kama ile ya Kandahar mpaka kufikia mwaka 96 kuweza kudhibiti mji mkuu wa Kabul. Kwa hivyo kwa kipindi hichi ambacho Osama bin Laden alikuwa katika nchi ya Afghanistan ni moja katika sababu ambayo Marekani waliona kwamba ni wakati sahihi wa kwenda kuivamia nchi ya Afghanistan, na kwa sababu kiongozi aliyekuwa akitawala Afghanistan Mullah Muhammad Omar, ambaye actually anatokea katika, alikuwa ni kiongozi wa kundi la Taliban, msimamo wake ilikuwa ni kwamba hatuwezi kumtoa Osama bin Laden kwa sababu yoyote itakayokuwa. Kwa hivyo uvamizi wa Marekani katika nchi ya Afghanistan, hoja yao ya msingi zaidi ilikuwa ni kuliangusha, kuiondoa ile Taliban katika uongozi, lakini vile vile kupambana na kundi la Al-Qaeda ambalo actual muasisi wake ni Osama bin Laden. Uvamizi wa Afghanistan ni uvamizi ambao dunia inaendelea kuwa na rekodi ya Uvamizi wa muda mrefu au vita ya muda mrefu ya nchi ya Marekani, ambao mwisho wa siku inazingatiwa kwamba ni vita ambayo Marekani alifeli kufikia katika malengo yake, kwa maana ya kwamba moja katika malengo mama ilikuwa ni kuliondoa kundi la Taliban katika uongozi. Lakini kwa kipindi cha miaka 20, kipindi ambacho Marekani inapigana vita ya Afghanistan, kilichobahatika ni kuingia tu kwa marais wawili ambao siasa zao hazikuwa zinakubaliana na siasa za Taliban. Maanake kuingia kwa Yusuf Karzai, lakini baada ya Karzai akaja Ashraf Ghani, lakini mwisho wa siku utawala tena wa Taliban ukarudi baada ya miaka 20. Kilichobadilika ilikuwa ni nafasi tu ya uongozi wa juu. Mwaka 2021 kwenye mwezi wa Oktoba, wakati mashambulizi yanaanza Marekani katika nchi ya Afghanistan, mtawala alikuwa ni Mullah Muhammad Omar. Lakini wakati Marekani anaondoka kwenye miaka 2021 takriban, mtawala alikuwa ni Haibatullahi Akhundzada ambaye ndio kiongozi wa Taliban mpaka leo hii. Lakini vile vile kutokana na mashambulizi yaliyofanyika katika mwezi Septemba, tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2001, kwa upande mmoja au mwingine yaliipa green light au yaliipa ruhusa Marekani kutengeneza nadharia ya kwamba Iraq wana silaha za maangamizi, weapons of mass destruction, wana silaha za kuweza kuangamiza, maana za kufanya maangamizi makubwa ya jamii ya watu wa dunia, kiasi ambacho kulingana na mazingira yaliyotokea miaka miwili nyuma, Marekani vile vile waliweza kufanya uvamizi mwingine katika nchi ya Iraq mwaka 2003, uvamizi ambao ulipelekea kuanguka moja kwa moja kwa utawala wa Saddam Hussein alikuwa mtawala wa nchi ya Iraq. Lakini vile vile ni uvamizi ambao ulichukua takriban miaka 8, maana kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2011, lakini athari yake katika nchi ya Iraq ikawa ni athari ya muda mrefu. Kwanza kabisa, particularly kwa nchi ya Iraq yenyewe, maana yake utawala ulihama kutoka katika Iraq yenye kujitegemea na ukaja utawala ambao ukaingia zaidi katika ushawishi wa nchi ya Iran, na hasa baada ya utawala wa waziri mkuu Nuri al-Maliki, utawala wake ambao actually ulikoma kwenye mwaka takriban 2014 baada ya kuibuka kwa wapiganaji wa kundi la Islamic State. Marekani ikatangaza kwamba ili wenyewe waweze kuisapoti nchi ya Iraq kupambana na Islamic State, maana yake lazima Nuri al-Maliki aweze kutoka madarakani na nafasi yake ikachukuliwa na Haidar al-Abadi. Siasa ya Marekani kwenye kushawishi Nuri al-Maliki aweze kutoka madarakani, baadhi ya watafiti wanaona kwamba ni ishara ya moja kwa moja kwamba Marekani vile vile inahusianishwa na kundi la Islamic State, kwa sababu moja katika msingi mama wa kuingia kwa mgogoro mkubwa katika nchi ya Iraq ni baada ya kuonekana Nuri al-Maliki siasa yake inaelekea zaidi katika ushawishi wa nchi ya Iran, jambo ambalo Marekani alikuwa hakubaliani nalo, ukizingatia yeye ndiye amemuondoa Saddam Hussein madarakani, lakini vile vile ushawishi wa nchi ya Iraq mwisho wa siku ukaelekea katika nchi ya Iran, na mpaka leo ndivyo inaonekana kwa kiwango kikubwa siasa za serikali ambazo zinaibuka katika nchi ya Iraq kwa kiwango kikubwa zinaelekea katika ushawishi wa nchi ya Iran. Kufikia mwaka 2014, baada ya serikali ya Nuri al-Maliki kuweza kuondoka madarakani na nafasi yake ikachukuliwa na Haidar al-Abadi, Marekani na baadhi ya jamaa wa magharibi walishirikiana kwenye kupambana na kundi la Islamic State. Lakini kuibuka kwa kundi la Islamic State na Marekani kuamua kupambana nalo, maana yake ni kwa kutumia sera ile ile ya kupambana na ugaidi. Pamoja na kwamba kuibuka kwa kundi la Islamic State liliweza kuleta madhara makubwa ya kile ambacho athari yake kinaonekana mpaka leo hii, kwa kuzingatia kwamba kundi la Islamic State lilikamata sehemu kubwa ya eneo kiasi cha kufikia ukubwa wa nchi kama ya Ufaransa. Maanake waliweza kukamata miji ya upande wa Iraq, miji kama ya Ramadi, miji kama ya Fallujah, miji kama ya Mosul, miji kama ya Nainawa katika upande wa Iraq. Lakini vile vile katika upande wa kaskazini mashariki mwa nchi ya Syria waliweza kudhibiti miji kama ya Hasaka, miji kama ya Homs, miji kama ya Raqqa, Manbij, miji ya Deir ez-Zor, miji ambayo kwa kiwango kikubwa sasa hivi ipo katika upande wa udhibiti wa jamii ya Wakurdi. Kwa hivyo kuwepo kwa Islamic State kuanzia mwaka 2014 mpaka kwenda kwenye takriban mwaka 2019, maana yake kulichagiza kwa upande mmoja mwingine hata uwezo wa nguvu ya nchi ya Syria chini ya utawala wa Bashar al-Assad.
Maana yake kwa kipindi tokea katika kipindi cha Arab Spring, yale mapinduzi au maandamano ya jamii ya nchi za Kiarabu kuja kuingia katika mgogoro mwingine wa Islamic State, kwa takriban miaka 11 nchi ya Syria na yenyewe ilikuwa imejikuta kwamba imeingia katika mgogoro mkubwa wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, kiasi ambacho nguvu yake hata kwenye kucontrol nchi kwa kiwango kikubwa ilikuwa imepungua mpaka kufikia hii mwishoni alipokuja kuondolewa Bashar al-Assad madarakani. Kwa hivyo kuanguka kwa utawala wa Saddam Hussein, kuibuka kwa kundi la Islamic State na kuleta ushawishi wake mpaka katika nchi ya Syria, muundo wake au athari yake zinaonekana mpaka leo. Lakini ni moja katika mambo ambayo root cause yake tunaiona ni kwa sababu ya kuanguka kwa majengo pacha au kulipuliwa au kuangushwa kwa kushambuliwa kwa majengo pacha ya nchini Marekani, majengo ya World Trade Center. Lakini vile vile athari hata ya kundi la Islamic State hatuwezi kuizingatia tu kwamba ilikuwa ni katika sehemu ya nchi ya Syria na nchi ya Iraq, bali athari yake inaonekana hata katika upande wa Afrika. Maanake ukienda katika sehemu kama za Sinai katika nchi ya Egypt au nchi ya Misri, kuna athari ya Islamic State. Ukienda katika nchi ya Libya, kuna athari ya Islamic State hasa katika miji kama ya Sirte. Lakini vile vile ukienda katikati ya upande wa kaskazini mwa Afrika, hasa katika eneo la Sahel, katika sehemu kama za Niger, katika sehemu kama za Mali na sehemu kama ya Burkina Faso, watawala walioibuka sasa hivi ambao wanaonekana kwa kiwango kikubwa wana sehemu ya ushawishi sio tu katika upande wa magharibi mwa Afrika, bali vile vile hata kwa Afrika kiujumla. Maana yake nawazungumzia baadhi ya watawala kama kina Ibrahim Traore wa Burkina Faso, nazungumzia watawala kama kina Assimi Goita wa nchi ya Mali pamoja na Ibrahim Tiani wa nchi ya Niger. Asili ya kuibuka kwao hasa ni kwa sababu ya athari ya WTC, maanake athari ya mambo ya ugaidi, kwa kuzingatia mwaka 2011 wakati unaanguka utawala wa Muammar Gaddafi, kwa kiwango kikubwa nchi ya Libya ilikuwa haijatulia, na kutokana na kuanguka kwake Muammar Gaddafi kuliruhusu magendo kwa kiwango kikubwa sana ya silaha yaweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukija katika nchi kama ya Mali, kwa sababu palikuwa kuna mgogoro baina ya serikali iliyokuwa ikitawala pale na jamii ya watu wa kaskazini ambao actually ni jamii ya makabila ya kule kaskazini ambao kwa kiwango kikubwa yalikuwa yanaweza kupata baadhi ya silaha, makabila ya Tuareg ya kupata silaha ambazo zilikuwa zikitoka upande wa Libya zikipita kwa magendo mpaka kufika katika maeneo yao. Walijaribu kufanya kama mapinduzi kwa kiwango fulani katika upande wa kaskazini mwa nchi ya Mali, mapinduzi ambayo yaliungwa mkono au zile harakati za mapinduzi ziliungwa mkono na jamii ya vikundi vya Kiislamu, kwa mfano kikundi cha Ansaruddin na kikundi cha Mujwa ambacho kinajulikana kirefu chake kama Movement of Jihad and Oneness in West Africa, Mojua. Vikundi hivi viwili vili support movement ya Tuareg upande wa kaskazini mwa nchi ya Mali, na kwa pamoja vilifanikiwa kushika takriban nusu ya nchi ya Mali, pamoja na kwamba kikundi kama kile cha Ansaruddin kilienda kuungana na kikundi kingine katika upande wa nchi ya Algeria kinachojulikana kama Al-Mulathimina, wakatengeneza kikundi kingine kinaitwa Al-Murabitun. Lakini by the way, athari kwa kiwango kikubwa sana ilionekana kwenye nchi ya Mali kwenye mwaka takriban 2012, jambo ambalo lilipelekea nchi ya Ufaransa kuzingatia kwamba ndio nchi ilikuwa imetawala katika eneo la Mali, kutengeneza mpango wa kwenda kupambana na vikundi vya Kiislamu ambavyo vilikuwa vinatawala upande wa kaskazini mwa nchi ya Mali, na ndiyo asili ya kuanzishwa kwa G5 Alliance, maana yake au wanaita Sahel 5 Alliance, maana yake inajumuisha nchi kama ya Mauritania, nchi kama ya Niger, nchi ya Mali, nchi ya Burkina Faso na nchi ya Chad. Maana yake hizi nchi zinapatikana katika upande wa Sahel ziliungana ili kuweza kupambana na tatizo ambalo limeshajitokeza katika upande wa nchi ya Mali na likawa linasambaa katika maeneo kama ya Niger, katika maeneo kama ya Burkina Faso na mfano wake.
Kutokana na siasa ya nchi ya Ufaransa kwenye kufanya movement yake ya kupambana na tatizo hilo ambalo linazingatiwa kama ni tatizo la ugaidi kwa takriban miaka 10 na kitu, tatizo lilionekana bado liko pale pale na watu wamekuwa wakiendelea kufa na madhara yamekuwa mengi, jambo ambalo lilipelekea siasa za au viongozi wale wa kisiasa kama kina Mohamed Bazoum walikuwa ni kiongozi wa Niger wakapinduliwa kwa lengo la kwamba hoja kubwa ni masuala ya kiusalama, na wale walioingia madarakani wakakatisha mahusiano yao na nchi ya Ufaransa. Lengo ni moja, kwamba wale walioingia madarakani kina Abdurrahman Tiani, kina Assimi Goita pamoja na kina Ibrahim Traore, lengo kubwa ni kupambana na tatizo la ugaidi, tatizo ambalo athari yake bado tunairudisha nyuma kwenye mwaka 2001 katika kuangushwa kwa majengo ya WTC. Kwa hivyo athari yake tatizo hilo la mwaka 2001 bado inaonekana mpaka leo kwamba limepelekea leo hii kupatikana kwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa, lakini hoja yao ya msingi maana yake ni kupambana na swala la ugaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiwango kikubwa ni kwamba leo hii ukiangalia siasa ya Mashariki ya Kati, kuna nchi ambazo zilikuwa zinazingatiwa kwamba ni nchi ambazo ziko very strong, maana yake nchi kama ya Iraq, nchi kama ya Syria, leo hii zimepoteza uelekeo kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya swala zima la ugaidi. Lakini vile vile ukija katika maeneo ya magharibi mwa Afrika, maeneo hasa ya Sahel, maanake kuanzia katika nchi kama Mauritania, ukaja katika nchi ya Mali, ukaja katika nchi ya Burkina Faso, ukaja katika nchi ya Niger, unakwenda mpaka katika nchi ya Chad. Ushawishi wa nchi ya Ufaransa uliongezeka kwa kiwango fulani kwenye miaka 2012, 13, 14 kwa sababu ya hoja ya kupambana na ugaidi. Lakini vile vile ushawishi wao umekwenda kuanguka hasa baada ya kushindwa kupambana na ugaidi. Na ndio hicho ambacho kinaonekana hata katika nchi ya Marekani. Wakati Marekani inaanza kufanya operesheni yake Afghanistan, na kufanya operesheni yake katika nchi ya Iraq, dunia kwa kiwango kikubwa ilikuwa imeinyoshea mikono Marekani, maana yake kuipa support kwa kile ambacho inakusudia kukifanya. Lakini kutokana na Marekani kutumia nguvu kubwa kwenye kuendesha vita ya Iraq, kuendesha vita ya Afghanistan, maana yake hiyo ilitoa fursa nzuri kwa nchi kama ya China kuweza kupata fursa nzuri ya kuweza kujiimarisha vizuri kiuchumi, kuweza kujiimarisha vizuri katika upande wa jeshi, na the same way katika nchi kama ya Urusi, nchi ambayo kwenye miaka ya 90 ilikuwa inaonekana kwamba imekwisha shindwa na nchi za Magharibi, lakini baada ya Marekani kuingia katika migogoro ya muda mrefu ambayo maana yake inahusisha matumizi makubwa ya fedha ambayo kwa upande mmoja au mwingine yanaleta madhara katika upande wa ukuaji hata wa kiuchumi, hilo limeweza kutoa fursa ya coming back, ya kurudi tena kwa nchi kama ya Urusi ambayo kwa upande mmoja au mwingine kwa mwanzoni mwa miaka 90 ilikuwa inaonekana kwamba imekwisha shindwa na nchi za Magharibi na hasa nchi ya Marekani. Kwa hivyo athari ya mashambulizi ya WTC ni athari ambayo mpaka leo tunaendelea kuishuhudia katika siasa ya dunia, lakini vile vile athari yake ni athari ambayo kwa upande mmoja mwingine inaelekea kubadilisha hata baadhi ya ramani na hususan katika maeneo kama Mashariki ya Kati. Tumeona baadhi ya operation ambazo Israel wamekuwa wakizifanya kuanzia Gaza ukielekea katika nchi ya Syria, ukielekea katika nchi ya Lebanon. Hoja ya msingi ni kwamba ni kupambana na ugaidi, kudhibiti baadhi ya maeneo kama inavyoonekana sasa hivi katika maeneo kama ya Quneitra, wamekuwa wakijaribu kupenya na kuzuia zuia baadhi ya maeneo ambayo kwa upande mmoja au mwingine yanapelekea kubadilika kwa baadhi ya ramani katika eneo la Mashariki ya Kati. Hoja ya msingi ni ile ile hoja ya ugaidi. Kwa hiyo ina maana tukio la WTC pamoja kwamba ni tukio ambalo kwa upande mmoja au mwingine liliwahi kuzungumzwa katika miaka ya nyuma na watu kama Isser Harel ambaye actually anazingatiwa kama ni founding father, ni muasisi wa tunasema ile Israeli Intelligence Community, ile mpangilio wa kiintelijensia au masuala ya kiusalama ya nchi ya Israel. Aliwahi kuzungumza kwenye mwaka 79 kwamba anachelea kwamba kuna uwezekano katika siku za usoni vikundi vya Kiislamu vikaweza kushambulia katika alama muhimu ya nchi ya Marekani, na hasa akikusudia majengo ya WTC. Na ndio maana kwa upande mmoja mwingine, wakati mwingine inaonekana kwamba kuanguka kwa majengo yale ilikuwa ni inside job, ilikuwa ni kazi ya ndani ambayo Kama kuna vilipuzi ambavyo vilitengenezwa katika majengo husika, na kisha mashambulizi yalipokuja kufanyika ikawa ni opportunity ya kuweza kuangusha yale majengo husika ili kuweza kukamilisha mpango fulani, na hasa wa kuelekea katika maeneo kama ya Mashariki ya Kati. Lakini by the way, hoja ya msingi ni kwamba kuanguka kwa majengo ya WTC mpaka leo imeendelea kuacha alama katika dunia, na mabadiliko mengi ya kitawala, mabadiliko mengi ya sera za kiusalama bado yanaonekana kwamba yameasisiwa na tukio la Septemba 11. Lakini vile vile kuanguka kwa kiasi kikubwa cha ushawishi wa nchi ya Marekani, pamoja na kwamba tukio lile lilikuwa linaonekana kwa mwanzo kama ni ushindi mkubwa wa sera za Marekani katika dunia, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba sera za Marekani zinaonekana kama zinaelekea kushindwa au ushawishi wake kwa kiwango kikubwa unaelekea kupungua kama ni sehemu ya madhara ya tukio ambalo lilitokea Septemba 11 mwaka 2001. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya uchanganuzi ambao tulisema kwamba tukuletee kwa upande mmoja au mwingine, tukitaraji kwamba inawezekana ukawa umepata faida ukichukua hali ya miaka takriban miaka 24 iliyopita na uelekeo wa siasa ya dunia jinsi inavyokwenda kwa hivi sasa. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na ni kuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.